Sherekea Pasaka, sikukuu ya ufufuo wa Kristo. Yaani ni mwaka mpya wa kiroho katika Wakristo. Katika mwaka mpya tunatafakari, mwaka jana ulishindwa nini? Nyuma ulikuwa unaweza na sasa hivi ufanyi nini? Pengine ulikuwa unatoa sana, pengine ulikuwa unaabudu sana, pengine ulikuwa unahudhuria ibada sana, baadaye ukaacha. Inapofika mwaka mpya lazima ufufuke na Kristo. Unapofufuka na Kristo maana yake anza upya ibada. Hudhuria kanisa, soma Biblia, toa kwa wingi, kujua unamtolea Mungu. Watembelee watu wenye shida, tutiane moyo, kwa maana Pasaka ni upendo. Katika Pasaka Yesu alitimiza neno la Mungu linalosema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu aokoke. Kwa hivyo Yesu alikufa kwa ajili yetu ili tuokoke. Yesu aliteswa, alipigwa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi ninaomba na wasihi wote tuanze upya kupendana, tuanze upya kushukuriana. Jamani, Pasaka si sherehe ya chakula wala sio sherehe ya kulewa pombe, lakini tutembeleane katika upendo wa Kristo. Tumpende Mungu, tupende ndugu zetu, na vile vile ningependa kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki, kwa ajili ya uteuzi, kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Bwana asifiwe sana. Ameniteua nirudi tena bungeni. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya busara zake na kwa ajili ya wema wake. Yeye ni mtenda haki na amenikumbuka. Nilikuwa nasikia wengi wakiteuliwa, lakini na leo na mimi nimekumbukwa Pasaka hii. Cheo changu kimefufuka na Kristo. Narudi tena bungeni, namshukuru Mungu. Namshukuru rais wetu. Nashukuru chama changu cha Mapinduzi. Nashukuru na wote waliokuwa nyuma yake wakimsaidia, wakimshauri, wakimtia moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tumuombee. Tumuombee Mungu amlinde, Mungu amtetee, Mungu ampige. Mungu bariki rais wetu.